Jina lako lapita majina yote, ni wewe tunakuabudu Yesu. Umeinuliwa juu ya vitu vyote, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, hakuna mfano wako, ni wewe tunakuinua, ni wewe, ni wewe, ni wewe muweza yote, ni wewe, ni wewe Bwana. Jina lako ni kuu Bwana, jina lako limeinuliwa. Mwadhimishe Bwana, mwambie Bwana ni wewe peke yako, ni wewe Bwana tunakuabudu, ni wewe Bwana tunakuinua, ni wewe Bwana mfalme. Shalom ni wewe, Jehova Ire ni wewe, ni wewe peke yako. Korabakarabo sandarabasaka. Tunakuabudu Bwana, tunakuinua Bwana, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe Bwana. Korabasaka ya boseka, utukufu ni wako na heshima ni zako. Unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza Bwana, unaweza, hakuna. Yesu unaweza, unaweza, unaweza Bwana, hakuna, hujawahi kushindwa Bwana. Unaweza, unaweza Bwana, hakuna kama wewe Bwana, waweza, hakuna. Yesu unaweza, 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 hakuna kuinua, unaweza, unaweza, Yesu unaweza, hakuna. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili we peke yako e Bwana. Jehova Rafa, hakuna kama wewe, wastahili Bwana, unastahili Yesu peke yako, Zimishe tena Bwana, haleluya. Sijaona mwingine kama wewe.
Sijaona kama wewe Bwana.
Hakuna mfalme ila wewe Yesu.
Unaweza kama wako
Hakuna mwenye nguvu ila wewe Yesu. Weza kama wako Bwana. Wewe Yesu umetukuka. Umeinuliwa juu ya mbingu. Umeinuliwa juu ya vitu vyote. Sijaona mponyaji ila wewe. Sijaona mwenye nguvu ila wewe Yesu. Sijaona kama wewe Bwana. Umetukuka juu ya nchi yote. Umetukuka juu ya mbingu Bwana. Oraka ya basaka raboseka. Karaba karabo koraba karaba. Umetukuka Yesu, umeinuliwa Yesu. Rekarabasaka ya bokorobosaka. Yesu umetukuka wewe. Umeinuliwa Bwana.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Rakasaka ya mando riberebobo ramamama sekerinda. Sijaona kama zako Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Rikaramamaso randa ya Mose riaka na mama se. Mwenye nguvu kama zako hakuna Baba, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oyo koraba karaba sakaraba soreke. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ramosa yebo rama mama sekerinda la babo sekeri borima. Mwenye uweza kama wako hakuna Baba, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yeah. Oh. Kwa kuinua mikono hakuna kama wewe, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ramama sekerebo rianda baba dekebo ekerimantalabo. Mwenye nguvu na uweza ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ramanto ekerinama ye baba, o ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Jehova, wastahili sifa, hakuna kama wewe. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Hene merimo ramama kinerebo yandoni monima. Wastahili sifa na utukufu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana,
Ramana monime ine ni wewe mume wa wajane, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Glory haide ikonele mama sakeri ine ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe.
Hey. Ile neno uliowekeza kinywani mwake kwa ajili yetu, nawe Bwana likapae kwenye mioyo yetu na maisha yetu. Ninakusihi Mfalme, ninakusihi Mungu mwenye nguvu na uweza, tumie mtumishi wako e Bwana sawa sawa na aliyo mapenzi yako. Baba, ni chombo madhabahuni mwako. Nena nasi Bwana kupitia vinywa vyake. Mtumie Bwana vile upendavyo kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya wamama hawa na wababa hawa, kwa ajili ya vijana hawa wa kike na wa kiume. Neema yako ikashuke sasa e Bwana, tuhudumie sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba, amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Tukuze Bwana anastahili sifa na utukufu. Yeye ni Mungu mwenye enzi na mamlaka yote. Haleluya, haleluya. Basi unaweza kuketi wakati huu. Ni wakati mzuri sana. Chukua kalamu yako na daftari lako na Biblia yako. Wewe ambaye Mungu amekupa nafasi umekuja leo, Kesho njoo na mwingine. Amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa tunamshangilia Mungu mwenye nguvu na uweza ambaye amewekeza maneno ndani ya mtumishi wake, wakati anakuja, naomba tusimame tumtukuze Mungu kwa makofi na ndelemo na vigelegele na shangwe, kwa kuwa Mungu yuko ndani yake kutuhudumia. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Kabla sijaenda mbele zaidi, nishukuru uongozi wa kanisa la mahali hapa, kanisa la Shalom, nikianza na mama mchungaji, baba mchungaji, askofu. Kwa kweli wamefanyika kuwa baraka, lakini kwa idara ya vijana wamefanyika kuwa baraka, kuanzia mwenyekiti na viongozi wake wote. Mkaona kuna sababu ya kumwona kijana mwenzenu mtumishi wa Mungu kama mimi kuja kushiriki pamoja nanyi. Kijana ni nguvu ya taifa, na tunapoona kwamba kanisa kiujumla linapofikia hatua ya kuandaa program kama hizi, linatambua nguvu ya kijana ndani ya kanisa na nguvu ya kijana katika taifa. Na tukiangalia sasa hivi watu wengi au vijana wengi, ukiacha tu wale ambao wako kanisani, lakini matukio yamekuwa ni mengi kuliko kawaida. Lakini tunapomleta kijana kwenye maadili ya kumjua Mungu, viovu au matendo maovu yanakuwa hayapo katika taifa. Taifa linakuwa lipo salama, taifa linakuwa lipo kwenye mikono salama. Na ndio maana unaona kasi ya vijana inapokuwa ikimtafuta Mungu, tunapata viongozi walio bora. Haleluya. Kwa hiyo lengo kubwa la wewe kuwa hapa, nafikiri umekuja hapa kujitathmini na kujiona wewe kama kijana upo kwenye nafasi gani, na upo kwenye level ya aina gani kwenye maisha yako ya kiroho. Kwa hiyo tunapoadhimisha maadhimisho haya katika hii siku ya leo, tunaamini tunaadhimisha, tutatoka vijana ambao ni super, vijana wako na nguvu rohoni, vijana ambao hawatatawaliwa tena na ulimwengu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuwa na Mungu tunaishi maisha salama, tunakuwa hatuwezi tena kuogopa jambo lolote lile. Mtaani kwako watazaliwa vijana ambao wameokolewa, na taifa litakuwa salama kwa sababu tutapata vijana walio salama ndani ya Kristo Yesu. Amen. Sasa nini nachotaka nikwambie katika hizi siku? Lakini kabla yote, hebu naomba ushiriki pamoja nami. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wangu uliye juu mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya hizi dakika ambazo umenipatia. Ee Yesu Kristo, ninakuomba Roho wako Mtakatifu aseme na watoto wako, aseme nao Bwana, afungue fahamu zao. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Nataka uandike kitu hichi. Utaandika ujana ni hazina. Haleluya. Ujana ni hazina. Bwana asifiwe sana. Utaandika ujana ni hazina. Tunataka tuangalie mambo machache katika swala zima la kwa nini nazungumza kwa habari ya ujana ni hazina. Amen. Ujana ni hazina. Mwambie mwenzako, hebu ujana ni hazina. Ujana ni hazina. Haleluya. Kwa hiyo kama ujana ni hazina, tunaamini kabisa kwamba cha kwanza, maana ya hazina ni nini? Maana ya hazina ni nini? Hazina ni mkusanyiko wa vitu, au hazina ni kitu cha thamani sana ambacho kinakusanya vitu vya thamani sana. Haleluya. Nimefurahi kumwona Pastor Alex hapo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunapozungumza kwa habari ya ujana ni hazina, manake tunamzungumzia yule kijana wa thamani, kijana aliyebeba vitu kwenye maisha yake. Kijana ambaye ameamua kujisacrifice kwa ajili ya Mungu. Kwa kijana ni mtu wa thamani, na ndio maana nataka tuseme kwa habari hizi siku tatu, tumpeleke kijana kuwa wa thamani, kwamba kijana na ujana ni hazina. Kwa hiyo ukiwa kama kijana, jitambue wewe ni mtu wa thamani kuliko kitu kingine chochote. Haleluya. Mara nyingi tumejikataa, tumeshindwa kujikubali kwa sababu hatujatambua nguvu au hatujatambua uthamani wa kijana au hazina ulio nayo kama kijana kwenye maisha yako. Nataka uelewe kwamba ujana wako ni hazina iliyo njema kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wewe kijana umebeba hazina kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikueleze jambo hili, utanielewa. Leo tunaenda kwa mtindo huu na tutaelewana. Nafikiri nisomee katika Mathayo mlango wa 6 mstari wa 19. Ningeomba mtu mmoja anaweza kushiriki nami. Mimi napenda ushirika.
6, neno la Mungu linasema
Mlango wa 6 mstari wa 19.
Mstari wa 19 Inasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba.
Sawa. Ndio.
20, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwepo na moyo wako.
Kwa kuwa hazina yako ilipo na ndipo moyo wako utakapokuweko. Haleluya.
Amen.
Najua mna maandiko, ujana, vijana mnayo nguvu na nini, hivyo ni vitu ambavyo mnavifahamu. Naelewa wazi kwamba mnaelewa maandiko mengi kuhusiana na habari ya vijana, mnayo nguvu, vitu ni vingi sana. Lakini sasa nataka katika hizi siku tatu tukaitoe hazina ya kijana kule mahali ambako ilikuwa inaharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Tunataka tukaitoe kule ambako ingeweza kuharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo moyo wa kijana ulikuwa umekamatwa ukataka kuiharibu hazina yake, haitaharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Kama Bwana ishivyo na neno lake liishivyo, hazina yako utaiweka mbinguni katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maana moyo wako ulipo na hazina yako ndipo itakapokuwepo. Amen.
Amen.
Manake pale ufahamu wako utakapokuwako na ule uthamani wako ndipo utakapokuwako.
Amen.
Sio, unanielewa mtu wa Mungu?
Amen.
Pale uthamani wako utakapouweka ndipo ambapo hazina yako itakapokuweko.
Amen.
Pale moyo wako utakapouweka ndipo hazina yako itakapokuwepo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hazina yako lazima mkabidhi Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Usikubali ukaharibiwa moyo wako, wala usikubali ufahamu wako ukaharibiwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ngoja nikueleze, watu wengi au vijana wengi wameharibu hazina zao. Si unanielewa? Inawezekana uko hapa lakini hazina yako ilishaharibika muda mrefu. Lakini wewe unaona unatembea na hazina yako, lakini hazina yako ilishaharibiwa muda mrefu sana. Kwa sababu kuna mahali uliwekeza hiyo hazina bila kujua. Ulipoiwekeza hiyo hazina sio mahali salama. Kuna mahali uliweka ujana wako kama wewe binafsi kwa akili yako, ukawekeza nguvu yako, ukawekeza ufahamu wako, ukawekeza macho yako, lakini haukujua mahali ulipoweka hiyo akili yako na ufahamu wako ni mahali ambapo shetani alikuja akapaharibu.
Amen.
Lakini kama Bwana sivyo, hautaharibiwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Nazungumza na ujana wa mtu mmoja, Bwana atakurejesha kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Amen. Akatuambia kwamba usiweke mahali ambapo shetani anakuja kufanya nini?
Kuharibu. Haleluya.
Amen.
Unajua nondo na kutu siku hizi ni nini? Tunapozungumza kwa habari anasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo. Nondo na kutu. Sasa maana nondo ni nini na kutu leo? Manake hazina yako, nazungumza kwa habari ya ujana, ni hazina. Leo natoa tu introduction. Kesho tutaenda zaidi. Haleluya. Maana ya msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba.
Amen.
Nondo kwa nyakati za leo tunazungumza nini? Nondo kwa nyakati za leo ni yale maisha, ni vile vitu ambavyo unaweza kukutana navyo kwenye maisha yako vikakwamisha mwendo wako, kwa sababu ya wewe kuchukua ufahamu wako na moyo wako kuwekeza mahali ambapo iko nondo inayoharibu. Haleluya.
Amen.
Unaweka mahali ambapo iko kutu inaharibu. Gari yoyote au chuma chochote kikishapata kutu, kama ni tairi haliwezi kwenda tena, si ndio?
Amen.
Unakuta ile gari inatumia nguvu, inatumia muda mrefu ili iweze kupata ule mwendo unaostahili.
Amen.
Na ndio maana unapokutana na chuma ambacho kimepata kutu, wataalamu wanaanza kutafuta grease waweke ili kilainike, ili mwisho wa siku tuweze kupata tena ule mwendo mwingine wa tofauti.
Amen.
Sasa huyu ni mtu ambaye anakuwa amejiwekezea ujana wake mahali ilipo nondo na mahali ilipo kutu. Kwa hiyo anajikuta maisha yake haendi vile anavyotaka, anajikuta ndoto zake haendi vile anavyotaka. Lakini yeye akasema kwamba msijiwekee hazina zenu mahali ambapo mtakutana na nondo, mtakutana na kutu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu wa Mungu, vijana wengi leo tuko mahali kuna nondo na kuna mahali kuna kutu, ila sisi hatujitambui, tunaamini tuko mahali salama. Na ndio maana leo naweza kukuta watu ukaambia habari za Kristo, lakini kwa sababu maisha yao yameshikwa na nondo, yameshikwa na kutu, hawawezi kuelewa sababu ya kumtafuta huyu Kristo Yesu kwenye maisha yao.
Amen.
Nasema lazima utolewe hapo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hautaharibiwa tena kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema kila nondo na kutu vitaondolewa kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yeyote aliyeweka kutu na nondo kwenye maisha yako vitaondolewa kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nini tunachotakiwa kufanya? Anasema jiwekeni hazina mbinguni kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu. Unajua tunapozungumza kwa habari ya hazina, watu wengi wameweka katika tafsiri ya sadaka ndipo nipande pale kae pale. Hazina ni kitu cha thamani, na kitu cha thamani cha kwanza ni wewe kwenye maisha yako.
Amen.
Haleluya. Kwa wewe ni hazina.
Amen.
Kwa wewe manake ndipo unapoambiwa kwamba moyo wa mtu ulipo na hazina yake ndipo itakapo kuwepo. Kwa hiyo kama moyo wangu unapenda ibada, manake hazina yangu ipo kwenye ibada.
Amina.
Kama moyo wangu unampenda Bwana, manake hazina yangu ipo kwa Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nazungumza na kijana mmoja, moyo wako ulipo ndipo hazina yako itakapokuwepo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen. Kuna watu hazina zao zipo, mtu wa Mungu, wenye mpira Simba na Yanga, sikatai.
Sahihi.
Ni mapenzi yako na moyo wako uko hapo, sikatai.
Sahihi.
Haleluya.
Amen.
Wala msije mkasema oh, yule mimi mwananchi by the way.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasema hatutaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema hatutaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mwambie mwenzako hautaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yule aliyeharibu maisha yako imetosha sasa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Yes. Nasema aliyeharibu maisha yako imetosha sasa. Yule ambaye alikamata fahamu zako imetosha sasa. Nasema adui hatoweza kushika maisha yako, hatoweza kukamata fahamu zako. Somebody shout! Haleluya!
Lazima tuweke hazina zetu kwa Bwana. Lazima tuweke hazina zetu kwa Kristo Yesu. Lazima shetani aelewe sisi ni watoto wa Mungu. Lazima shetani aelewe sisi tumeitwa kwa kusudi la Mungu. Nasema lazima kieleweke by force, by power.
Amen.
Ay.
Amen.
Mwambie mwenzako hiyo imeingia hiyo. Nasema lazima kieleweke katika jina la Yesu Kristo. Lazima kieleweke.
Amen.
Ai! Nani akasema ataharibu ujana wako?
Amen.
Hakuna mtu ambaye ataharibu ujana wako. Haleluya.
Amen.
Hizi siku tatu hakuna nondo, hakuna kutu itaharibu maisha yako.
Amen.
My Lord, my Jesus.
Amina.
Hakuna kutu wala nondo itaharibu maisha yako.
Amina.
Sinaongea na watu hapa. Huo ujana mahali ambapo uliwekwa chini utainuliwa juu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mahali ambapo walikushusha watu watajua hazina yako ilipo kwa damu ya Yesu Kristo. Nasema kama ulikataliwa, hautakataliwa tena kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Mtu wa Mungu, naomba nisome Petro wa kwanza mlango wa 2. Lazima ujielewe, wewe ni kijana. Amenifanyia amani. Mlango wa 2 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Petro wa kwanza mlango wa pili.
Kaondoa. Mstari wa 9 na wa 10.
Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 9, neno linasema, bali ninyi ni mzao mteule,
Huzuni. Ndio. Yes. Bali ninyi ni mzao teule, ukuhani wa kifalme.
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu.
Hebu mwambie mwenzako, wewe ni mzao teule.
Wewe ni mzao mteule.
Wewe ni mzao teule.
Wewe ni mzao mteule.
Jikubali. Usijidharau maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe umebeba hazina kwenye maisha yako. Wala usijichukulie kinyonge kinyonge mwanangu.
Amen.
Wala usijichukulie mtu wa kawaida.
Amen.
Watu wakikuona mtu wa kawaida, wewe waambie mimi ni mzao teule katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Somebody shout.
Oh.
Haleluya.
Amen.
Wewe ni mzao teule kwa jina la Yesu Kristo. Nasema kwenye familia yako, wewe ni mzao teule kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Wewe ni mzao teule kwa kazini kwako. Haleluya. Wewe ni mzao teule mtaani kwako. Wewe ni mzao teule kwa ndugu zako. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wewe ni mzao teule kwa kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ujana ni hazina, na lazima uelewe kwamba wewe ni mzao teule.
Amen. Amen.
Unapojielewa mimi ni mzao teule, hautakubali kuharibu hazina yako.
Amen. Amen.
Hautakubali kupoteza ile nafasi ya Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mzao teule, sawa? Anasemaje tena?
Watu, ngoja nirudie kabisa. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu.
Sawa. Ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Hebu sema wewe, mimi ni miliki ya Mungu.
Wewe ni miliki ya Mungu,
Mimi ni miliki ya Mungu.
mimi ni miliki ya Mungu.
Ukuhani wa kifalme.
Amen.
Mimi ni miliki ya Mungu.
Mimi ni mcha Mungu,
Ukuhani wa kifalme.
ukuhani wa kifalme,
Endelea mtu wa Mungu.
watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani
Ndio. Haleluya.
kaingie katika nuru yake ya ajabu.
Ya, mkaingia katika nuru yake ya ajabu.
Amen.
Sema naingia katika nuru yake ya ajabu.
Aingie
Sema naingia katika nuru yake ya ajabu.
katika nuru yake.
Nasema utaingia kwenye nuru yake ya ajabu. Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Hakuna giza litakaa kwenye maisha yako tena.
Amen.
Hakuna giza litakaa kwenye maisha yako tena.
Nasema mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Hebu sema nimeingia kwenye nuru yake ya ajabu. Shatarabababa. Sema nimeingia. Sema nimeingia leo.
Naingia leo.
Nimeingia leo kwenye nuru yake ya ajabu.
Naingia leo.
Nimeingia sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Naingia sasa. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Woo, naipenda hii. Endelea mtu wa Mungu.
Mstari wa 10.
Ndio.
Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu.
Mimi niliye bali sasa ni taifa la Mungu.
Mliokuwa mkupata rehema, bali sasa mmepata rehema.
Ndio, mliokuwa mkupata rehema, bali sasa mmepata nini?
Rehema.
Mwambie mwenzako nimepata rehema.
Nimepata rehema.
Nimepata rehema.
Nimepata rehema.
Nimepata rehema.
Nimepata rehema.
Mwambie mwenzako nimepata rehema.
Nimepata rehema.
Yule ambaye sikuwa kitu nimepata rehema.
Nimepata rehema.
Yule ambaye nilidharaulika nimepata rehema.
Kuwa nimezaliwa,
Yule ambaye nilikataliwa nimepata rehema.
niliyekataliwa, nimepata rehema.
Yule ambaye nilikuwa sio kitu nimepata rehema. Somebody.
Rehema.
Haleluya.
Amen.
Nasema walikukataa wanadamu ila sio Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Waliokutukana ni wanadamu, sio Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Nasema waliokushusha sio Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Nasema umepata rehema somebody.
Amen.
Mwambie mwenzako ujana wangu ni hazina.
Ujana wangu ni
Alafu mimi ni taifa la Bwana, uzao wa kifalme.
Amen. Ufalme wa kifalme.
Haleluya.
Amen.
Hey!
Amen.
Kaondoa huzunia, kanifanyia. Hebu niwasikie. Kaondoa huzunia,
Ya
kaondoa huzuni yangu,
ondoa nifanyia
kaondoa huzuni yangu, kaondoa huzuni yangu. Huyu Yesu wangu, amen. Huyu Bwana wangu, nifanyia, kaondoa huzuni yangu, kaondoa huzuni yako,
fanyia
kaondoa huzuni yako,
huzuni,
ukanifanya,
fanyia
kaondoa huzuni yangu.
fanyia
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Sema ameondoa huzuni yangu.
Anaondoa huzuni.
Ameondoa huzuni yangu.
Ameondoa huzuni yangu.
Amenifanyia amani.
Amenifanyia amani.
Ujana wangu ni hazina.
Ujana wangu ni hazina.
Ujana wangu ni hazina.
Ujana wangu ni hazina.
Mimi ni mzao teule, ukuhani wa kifalme.
Mimi ni mzao mteule, kuhani wa kifalme.
Sitadharaulika tena.
Sitadharaulika tena.
Sitakuwa mtu wa kawaida tena. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sikiliza.
Amen.
Hizi siku tatu nasema hivi, kama walikuangalia mtaani kwako kwa wasiwasi, wataona Mungu atavyoinua maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kuwa kijana alafu ukatembea una hela, wakati Mungu ni kila kitu kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wako watu wanasumbuka, lakini Mungu atafanya vitu kwa ukubwa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mwambie mwenzako, ujana wangu ni hazina.
Ujana wangu ni hazina.
Ujana wangu ni hazina.
Ujana wangu ni hazina.
Haleluya.
Amen.
Kama kijana usitembee na maswali kwenye maisha yako.
Amen.
Ifike mahali useme hili linawezekana katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hautatangaza shida zako tena kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Ngoja nikwambie, sisi wenyewe tulikuwa wabishi, lakini kuna mahali tulipigwa gospel tukakaa vizuri. Amen.
Amen.
Mwanangu, usitucheki hivi kinyonge sana. Kuna maisha tulikuwa wabishi, alafu tulikuwa tuelewi, tumenyongoloteka.
Amina.
Lakini mzee wa siku alipoingia akapiga vitu fulani vikakaa.
Ndio. Amina.
Mpaka leo tunaweza kuvaa hivi vyuti, manake ni Mungu ameshape maisha yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua Yesu akishaingia ndani yako, mtu wa Mungu, hata kama ulikuwa unavalia suruali humu, unaanza kuona inapandishwa na Roho Mtakatifu.
Amen. Ndio. Hey, amina.
Haleluya.
Amina.
Yaani kuna vitu unaanza kuona unabadilika mwenyewe.
Kweli.
Aya, nasema kuna mtu atabadilika kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema utabadilika kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Nasema utabadilika kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Amen.
Ndio maana ninapozungumza kwa habari ya ujana ni hazina, mimi naelewa mwanangu.
Amina, amina.
Mimi nishakaa na masela kuliko unavyofikiria wewe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Shakaa na wana kuliko unavyofikiria wewe. Sawa sawa.
Ndio.
Lakini saa ilipofika nilipojitambua kwamba ujana ni hazina, ni kitu cha thamani, nikaviona vingine vyote havina maana.
Ndio, ndio.
Nikaamua kuachana navyo. Alafu nikamtafuta huyu jamaa mwenyewe, mzee wa siku, mzee wa kupiga randa, akapiga msasa. Nikakubali, nikamwambia mzee wa siku, sasa hivi vitu vyote mimi kama vipi naachana navyo. Haleluya.
Amen.
Nasema kuna mtu taviacha kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usijiwekee hazina yako wapi? Duniani. Ukimwangalia mwenzako wa kushoto na kulia kwako, mwambie usijiwekee hazina yako wapi? Duniani. Haleluya.
Amina.
Usijiwekee hazina yako wapi? Duniani. Sasa kuanzia siku ya kesho itakuwa ni jambo la kuingia kwenye moyo wa kijana kuhakikisha tunaondoa vyote ambavyo havistahili katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Walikufananisha na Musa. Haleluya.
Amina.
Walikufananisha na Elia. Hayupo, hayupo kama wewe. Sijawasikia watu wa hayupo, hayupo kama wewe. Walikufananisha, walikufananisha. Haleluya. Walikufananisha naye. Sema hayupo, hayupo kama wewe. Basi mama kwa miguu yako. Hayupo kama wewe, hayupo.
Hayupo kama wewe,
Naomba tuimbe wote. Hayupo, hayupo.
hayupo kama wewe.
Walikufananisha. 1 2 3.
Walikufananisha na Musa, walikufananisha na Eliya.
Wali.
Hayupo kama wewe, hayupo kama wewe.
Wewe. Hayupo kama wewe. Hebu tuimbe wote kwa pamoja.
Walikufananisha na Musa,
Musa walikufananisha.
walikufananisha na Eliya. Hayupo kama wewe, hayupo kama wewe,
Hayupo kama wewe, hayupo kama wewe.
hayupo kama wewe,
We hayupo kama wewe.
hayupo kama wewe,
We hayupo kama wewe.
hayupo kama wewe,
Hayupo kama wewe.
hayupo kama wewe,
We hayupo kama wewe. Hayupo kama wewe.
hayupo kama wewe,
We hayupo kama wewe.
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 Haleluya. Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu, ninajua wazi haupo kama wewe. Haupo kama wewe. Ee Yesu Kristo, nasogea mbele zako. Ninajua haupo kama wewe. Haupo kama wewe. Kuanzia leo, hii siku ya kwanza, Bwana majeshi, ninajua wazi kwamba maisha yangu, ujana wangu, hatima yangu itabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ujana wangu hautaharibiwa. Ujana wangu utakuwa ni faida ya taifa langu, utakuwa ni faida ya kanisa langu. Ee Yesu, Ee Yesu, Ee Yesu, sitaharibiwa tena, sitaharibiwa tena, sitaharibiwa tena, sitaharibiwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, nakataa ule uharibifu kwenye maisha yangu, nakataa ule uharibifu kwenye ndoto yangu, nakataa ule uharibifu kwenye familia yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Ee Yesu, Ee Yesu, Ee Yesu, tengeneza tena, tengeneza tena maisha yangu, tengeneza tena mwanzo wangu, tengeneza tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nakataa, nakataa kila mashambulio, nakataa kila uvamizi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi ni hazina iliyo safi, mimi ni hazina iliyo safi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, mimi ni kiumbe kipya kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Kuna namna nataka niachilie nguvu ya Mungu kwako ije iguse mahali ambapo unajisikia una udhaifu. Liblanda bado sakara baba. Ikiwa leo ni siku yako, naamini kuna mtu Mungu anakuhudumia na atakugusa katika jina la Yesu. Nifanye kama wewe, unifinyange, nifinya. Unaweza sogea mbele tena. Nifanye tazama. Njoo tu mbele bila usogope. Nifanye kama wewe, unifinyange, wakini tazama wakuone wewe, unifinyange,
unifinyange.
Watu Mungu atawafinyanga, walikudharau, walikucheka, wakini tazama wakuone wewe, unifinyange. Jesus, nifinya Wakini, wakini tazama. Yes. Wewe Jesus. Oh. Kwa jina la Yesu Kristo. Jesus, wakuone. Yes, uni Jesus. Yeah. Wakini tazama wakuone wewe uni. Hallelujah. Jesus, wakini itazama kuona. Achilia Roho Mtakatifu. Yes. Yes. Jesus. Wakini tazama wakuone. Yes. Jesus. Hebu sema Bwana Yesu, ninaileta afya yangu mikononi mwako.
Bwana Yesu, Ninaileta afya yangu mikononi mwako.
Kuanzia sasa, chochote kile ambacho kilikaa kwenye maisha yangu, kikatengeneza msiba kwenye moyo wangu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninakiondoa, ninakiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, chochote kile ambacho kilikaa kwenye kikatengeneza msiba, kuanzia sasa,
Niwe mzima sasa, niwe mzima sasa, niwe mzima sasa, niwe mzima sasa, niwe mzima sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Niwe mzima sasa, niwe mzima sasa, niwe mzima sasa,
Ewe uzima, ewe uzima, ingia ndani yangu, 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 kwa jina la Yesu, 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 ndio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uzima, uzima, ingia sasa ndani yangu, ingia sasa ndani yangu, ingia sasa ndani yangu. Ponya jeraha zangu, ponya jeraha zangu, ponya jeraha zangu, ponya jeraha zangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ndio Baba, naruhusu nguvu yako kwa watoto wako hao. Riblanda badosa kaba. Nairuhusu. Kuna mwenye kichwa, kuna mwenye tumbo, kuna mwenye miguu, kuna mwenye moyo umeumizwa, kuna mtu ambaye anahitaji kupata bubujiko lingine kwenye maisha yake. Baba, naruhusu mkono wako mguse kila mmoja mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Mwenye kuhitaji kusikia kasikie kwa jina la Yesu. Mwenye kuhitaji miguu ikatembee awe na afya, na ruhusu hiyo nguvu ingie ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Mwenye kuhitaji kupata uponyaji wa moyo ulioumizwa, ndio, na ruhusu hiyo nguvu ingie ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. 1, 2, 3. Nguvu ya Bwana ije kwako, iaguse maisha yako. Hautaonelewa tena, hautaonelewa tena, hautaonelewa tena, hautaonelewa tena na adui mwovu shetani, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kama Bwana ishivyo, mkono wake usikupungukie. Kwa ajili ya watoto wako hawa, ninaamini kuanzia leo kuna mmoja ambaye umemtoa kwenye shimo la machozi, umemtoa kwenye uchungu leo, umemtoa leo kwenye kilio cha muda mrefu, umemtoa leo Bwana, ikiwa leo ni siku ya kwanza mpaka ile siku ya tatu akarejea na muujiza kwenye maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Kuna mwenye kazi, kuna mwenye hitaji kazi, Kuna mwenye kuhitaji kuolewa, kuna mwenye kuhitaji kuoa, kuna mwenye kuhitaji kujenga, kuna mwenye kuhitaji kufungua kampuni yake, kuna mwenye kuhitaji ndoa yake iponywe. Yesu Kristo, ninajua umewatambua hawa na majina yao. Ninaweka mbele zako sasa kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa upokee kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa ambao Bwana wengine leo utaongea nao hata kwa njia ya ndoto, watabeba shuhuda mpya kwenye maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa hai, ninaomba na kushukuru. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Amen. Unaweza ukaketi.